Yalikuwa ni mashambulizi ambayo daima yatakumbukwa na wakazi wa Mpeketoni, kaunti ya Lamu. Mashambulizi yaliyoletea vifo vya watu zaidi ya 60 na kuletea magari 14 na nyumba 26 kuchomwa moto. Na sasa kidole cha lawama chaelekezewa Kimaiyo na kikosi chake.
This indicates that there were clear warnings of an impending attack and definite and actionable intelligence existed which could have deterred the attacks. The National Police Service did not take action to prevent the attacks and did not plan or prepare to suitably respond to the attacks. Despite this intelligence, the County Security and Intelligence Committee failed to take appropriate actions to preempt the attack.
Macharia amesisitiza kuwa tofauti za kibinafsi kati ya viongozi wa usalama eneo la Mpeketoni, ukosefu wa vifaa maalum vya kukabiliana na magaidi pamoja na kutowajibikia duru za kijasusi zilichangia pakubwa kudhuru operesheni za kudhibiti washambulizi hao waliokuwa takriban 30.
IPOA did not say that.
Mamlaka hiyo ikitaja kuwa kuna maafisa wa polisi walioshirikiana na magaidi kutenda unyama Mpeketoni, Kibaoni na Kijijoni.
It was reported that an anti-terrorism police unit officer based at Witu was coordinating the activities of the arms smugglers who were said to be Al-Shabaab operatives. The arms were brought in from Liboi under the protection and escort of that police officer.
Mamlaka hiyo sasa imetoa mapendekezo 19 ambayo Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo anapaswa kuyaafikia katika siku 90 zijazo, cha mno kikiwa ni kulainisha muundo wa vitengo viwili vya polisi ambavyo malumbano yao yaliletea kusambaratika kwa operesheni ya kuwaokoa wakazi wa Mpeketoni mikononi mwa magaidi. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.